Unabidi upambane kwa hali yako, la sivyo naanza na wewe, si unanielewa? Fanya juu chini, Niki apatikane. Unakuja kuniambia simple like that, Niki amescape. Amescape vipi? Pale kuna makamera, kuna ulinzi mkali kabisa kwenye ule nani. Alafu usinichanganye, right? Usinichanganye. Yaani nakwambia Niki na muhitaji. Nishakula hasara nyingi sana, ila raundi hii anakufa na mtu.
We kiparangoto, kuna mtu unamuulizia hapa, umemwona Niki? Niki hajapita hapa kabisa. Yaani ni wazee wengine sijui ni wachawi, sijui ni waganga, sijui ni amnazo. Yaani mtu unamkuta amekaa ametulia, hakuna hata kumuuliza bwana habari gani, mzima, tushi tu moja kwa moja kiparangoto. Kana umeshindwa hata kuniita hata shefa, hujaniona mimi kama shefa, unaona mimi kama kiparangoto. Kuna keshi. Wala hata mimi sijaona kama wewe ni shefa. Nimeona wewe ni kiparangoto. Nimeona huo upara wako unavyong'aa hapo kama jua la Kiyama. Para kama kifundo cha ugoro. Natamani nije nikurambe moja konji hapo katikati ya upara wako ulinye kama vile umegonga kengele ya saa 4 ya mapumziko.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwangalie kwanza. Alafu mjomba, unapoulizwa swali ujibu swali, sio unauliza swali juu ya swali. Mwangalie, yaani watu wengine kama sio wasomi bwana. Unajua huyu mzee uwaga ananipenda kunitafuta mimi ubaya. Mimi sina ubaya. Wewe mzee, nakwambia ondoka mara moja kabla sijayapandisha ya kwetu mjomba. Nitakufanya kitu kibaya wewe nikiyapandisha maruani. Ondoka mara moja. Mzee ni bibi yako na babu yako na kipara changu kama ufundo wa ugoro. Wewe unanitafuta mimi nini? Unanitafuta mimi la rohoni. Nikuchambe uje kusema bwana, oh, watu ni wakorofi. Wewe nitakunyoosha, hujanijua mimi. Mwangalie na hilo pua lako lilivyoangalia chini, utasema magobole. Wewe nitakuchamba, nitakunyoosha na hivyo vidole vyako utasema tangawizi. Mjomba, wenzako wenye vidole kama hivyo sasa hivi wanalima huko. Wewe mjini sijui unafanya nini na magaga yako hayo, unachana tu mapanjia ya watu, unachana tu mashuka. Mwangalie vile na kikwapo kinavyokupuliza. Sasa sijui hiyo shefa yako unawapaje watu chakula? Yaani mimi najiuliza maswali mengi na sipate majibu. Kwa nini unanyoa upara unang'ara hivyo kipindi kama hichi cha kiangazi? Wewe unataka utumize watu macho, si ndio?
Sawa madam, nakuhakikishia hii kila kitu kitakuwa sawa. So niamini mimi, kwa kuwa umenipa kazi na umenipa kazi ya kusimamia hili, basi kila kitu kitakuwa sawa. So unahitaji kuwa na pressure sana. Hii taarifa najua ilikuwa ni ngumu sana kukufikishia kwa sababu najua kama itakudisappoint. So napambana kwa hali na mali na juhudi zote, na hivi sasa tumeshatuma vijana kila sehemu ya hii nchi wamezunguka na kuiangalia. So wanaweza kumnasa Niki sehemu yoyote itakayoonekana. So kamera zote, CCTV kamera zote tumeshazi hack, ziko chini yetu. So kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa sawa muda mfupi tu madam, usiwe na wasiwasi.
Dadeki, hapa tayari nimeshaanza kuyatibua. Huyu mzee anavyojua kuropoka. Sasa hapa inabidi tu nifikirishe tu. Mzee wangu ulikuwa na shida gani kwani? Maana naona umeguswa kidogo unatekenyeka mjomba. Ni shida gani mzee? Hebu niongee basi. Kweli akili zake na masikio yote yako kwenye kishundo, ndio maana Aisha akanisikia. Oya mjomba, mimi nilikwambia hivi namtafuta Niki, na wewe Niki unamjua kinaga ubaga, na nadhani unanielewa, na wewe ndo mpishi wa shuleni kwao. Hapo nakuona unaanika vinyanya mshenji hivyo naviweka hapo kwenye jua vinazidi kukomaa. Kalala, mambo yako vipi mchumba?
Poa, mzima eh.
Wewe acha kujifanya slay queen, kiangalie kwanza Kwani unanibania mishauti ndani sikujui? Sema kushikia pale kwa mashoga zako unawachamba kabisa, unawasuuza, una sauti linene, utasema vile jaiva. Hapa unakuja unanibania kishauti kinatokea kwenye kishundu kama upepo. Chaza sauti, utapishana na maera. Ongea na tu vizuri. Si unanielewa?
We kaka, una tahaya, unamchamba mwanamke hadharani hivyo tena kwa sauti kabisa, unabwatuka, masharubu yanakushimama kabisa, nywele vinakunyanyuka, utasema nilivyo vanchi.
Na hapo sasa nimekushuuza tu, bado sijakuchamba. Yaani hiyo inaitwa pereshu pereshu. Nikikuchamba wewe hapa, namaliza kijiji chote kinakaa hapa, kinakuja kinakunaniliu. Mimi mwenzako usinione hivi. Nishawahi kamataga mchawi gito kwangu mimi, nikamchamba mpaka akazimia. Nikajaga nikakutaga sehemu watu wanakimbiza mwizi mwizi mwizi, nikampa mkungu mmoja nikamchamba ule mwizi akazimia. Kuja kuambia hivi, amekufa amekufa amekufa. Kosho nikaanza kukuchamba hapa, wewe utajuta kuzaliwa kuranyia.
Okay basi, niambie una shida gani? Maanake hapa unaanza kuona kama unaanza kuharibua CV. Unajua mimi
Yaani sasa hapo ndo umeenda kwenye main point. Manake ulikuwa unazunguka zunguka unaeka eka tu kaujibe kaujibe, ukanihoji ujue. Sasa mimi hapa nilikuwa na shida na jamaa mmoja hivi, tozi tozi fulani hivi tozi, lakini abadilishi nguo, tozi meushu tozi uchwara, si unanielewa? Nikisema tozi uchwara, anavaga shati lake moja hivi la njano njano, alafu ana suruali hivi nyeupe nyeupe hivi, alafu nywele zake zipo kama za udongo udongo, nyekundu sio nyekundu hivi. Namtafuta kinoma yani, anaitwa Neki sijui Neki sijui Meki, ndo namtafuta kinoma yani.
Niki.
ZAMWAMWA mapenzi.